Uhali gani mtazamaji wa SauTV, karibu katika taarifa ya habari tuliokuandalia kwa siku ya leo, na miongoni mwa yale utakaokwenda kuyatazama ni pamoja na baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wameeleza faida za elimu ya kifedha wanaoipata chuoni hapa. Taifa la Libya limepiga marufuku raia kutoka mataifa manne barani Afrika kuingia nchini humo kwa sababu za kiusalama. Na katika michezo, mashabiki wa Simba na Yanga wameeleza matumaini kwa timu zao kuelekea mwisho wa msimu huu. Kwa hayo na mengine mengi, ongozana nami Dolingson Edward nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Samila Salum atakusomea habari za biashara, na katika michezo tutakuwa naye Jacqueline Kobelo. Na tuanze na habari za kitaifa. Tuanze ripoti zetu kutoka hapa kwa Mtakatifu Agustino. Baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wamesema elimu ya uchumi wanaoipata kupitia warsha na semina mbalimbali inawasaidia katika kuweka mipango mikakati na matumizi sahihi ya fedha wanazozipata. Wakizungumza na SauTV Habari, wameongeza kuwa elimu hiyo kando na mambo mengine inawasaidia kuongeza ufanisi katika matumizi ya fedha wanazozipata. Mwanahabari wetu Salome Christian anatueleza kwa kina juu ya taarifa hii.
Elimu ya uchumi imekuwa nyenzo muhimu katika kulinda rasilimali za mtu, upangaji wa bajeti, pia hata matumizi ya fedha. Leo niko katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino ambapo nimekutana na baadhi ya watu wamenielezea namna elimu ya uchumi ilivyokuwa na umuhimu katika jamii.
Umuhimu wa elimu ya kiuchumi katika jamii katika ngazi tofauti tofauti. Ya kwanza, huondoa utegemezi. Tunaona kupitia wasomi wanapambana kujipatia elimu walizonazo, huondoa utegemezi, badala ya kutegemea serikali wanajiajiri wao wenyewe. Pili, huondoa umaskini. Huondoa umaskini pale ambapo tunaona baadhi ya watu wanapopambana, jinsi wanavyofanya kazi, kujitahidi kuongeza ubunifu katika sanaa mbalimbali. Tatu, huongeza ufanisi na pale ambapo wanafanya kazi ambazo zinaweza kujipatia kipato mbalimbali.
Swala zima la uchumi nanisaidia sana kwa sababu napata elimu ya uchumi na naweza kuendesha mambo yangu katika kujicontrol, yani swala zima la control hela yangu binafsi. Kwa elimu ya uchumi ni muhimu sana kwetu sisi kwa sababu tunaweza kufanya mipango au malengo yale ambayo tumejiwekea na tunayafikia kwa wakati ule ambao tunakuwa tumejipangia. Kwa hiyo nasisitiza elimu hii iendelee kutolewa na kwa watu wengine ili waweze kujitambua na katika kupangilia mipango yao juu ya matumizi ya fedha, na ndiyo hasa maana.
Tumebaini kuwa elimu ya uchumi ina nafasi kubwa katika kujenga jamii yenye uwezo wa kupanga matumizi, kuongeza uzalishaji na kukuza maendeleo ya kiuchumi. Ni wajibu wa kila mwanajamii kujifunza na kutumia maarifa haya ili kuboresha maisha yake na kuchangia maendeleo ya taifa. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, mimi ni Salome Christian wa SauTV.
Shukran sana Salome Christian kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wamesema vyuo vikuu vina mchango mkubwa katika kujenga taifa bora kwa kuandaa wataalamu wenye ujuzi pamoja na maadili watakaosimamia maendeleo ya nchi katika sekta mbalimbali. Wamebainisha hayo walipozungumza na SauTV Habari kuhusu umuhimu wa vyuo vikuu katika maendeleo ya taifa. Mwanahabari wetu Sabina Mkinga anatujuza zaidi.
Katika dunia inayobadilika kwa kasi kutokana na maendeleo ya sayansi, teknolojia na uchumi wa maarifa, vyuo vikuu vinaendelea kuwa nguzo muhimu katika kujenga taifa bora la kesho kwa kuzalisha wataalamu wenye ujuzi, kufanya tafiti na wenye tija na kukuza ubunifu unaochochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Katika kuangazia haya, SauTV Habari imefika katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wa chuo hiko kuhusiana na nafasi ya vyuo vikuu katika kujenga taifa bora la kesho.
Nafasi ya kwanza ya vyuo vikuu katika maendeleo ya taifa ni kuzalisha wataalamu ambao wanakuwa na matumizi bora katika jamii yetu. Wataalamu hao ni kama madaktari, wanasheria, wafanyabiashara ambao wanazalishwa, wanapikwa na vyuo vikuu alafu wanakuja kutumika katika jamii zetu katika maendeleo kwa ujumla. Lakini pia vyuo vikuu vinajenga ule mshikamano Mshikamano na umoja. Kwa sababu gani? Vyuo vikuu vinapokea wanafunzi kutoka dini mbalimbali, makabila mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali. Maana yake wanapokuja tunakutana katika taifa letu, linaweza likatengeneza ule mshikamano na amani na umoja ambao tunakuwa na ule muunganiko wa watu kutoka mataifa mbalimbali, kutoka makabila mbalimbali, tunakaa kwa sehemu moja, tunakaa kwa pamoja.
Inasaidia kumjengea mwanafunzi uwezo wa kuwa kiongozi bora, ambayo inamsaidia katika uwajibikaji, ambayo humsaidia kufanya maamuzi sahihi kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Kuwapa vijana maadili, kwa sababu chuo kikuu pale ni sehemu ambayo kijana anaenda anajifunza taaluma mbalimbali, lakini pia chuo kikuu ni sehemu ambayo inamwandaa kijana kuja kuwa mwajiriwa wa baadaye. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inamwandaa kijana na kumpa taaluma ambayo itamfanya yeye atakapokuja kuyapambania maisha ya baadaye anakuwa na taaluma ya kile ambacho amekisomea na kukifanyia kazi.
Hivyo basi ni muhimu kuimarisha na kuwekeza katika elimu ya juu ili kuhakikisha taifa linapata rasilimali watu wenye ujuzi na ushindani katika dunia ya sasa. Sabina Martin, SAUTV.
Asante sana Sabina Mkinga kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tutamatishe habari za kitaifa tukielekea huko jijini Dar es Salaam. Moto uliozuka leo katika mtaa wa Mchikichini pamoja na Manyema umeteketeza fremu mbili za wafanyabiashara na kusababisha uharibifu wa mali katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Salome Christian anarejea tena kutupasha undani wa taarifa hii.
Kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka eneo la tukio, chanzo cha moto huo kinadaiwa kuwa hitilafu ya umeme iliyosababisha moto kusambaa kwa kasi katika baadhi ya fremu za biashara zilizokuwa jirani. Mara baada ya tukio hilo kutokea, jeshi la zimamoto na uokoaji liliwasili haraka eneo la tukio na kuanza juhudi za kudhibiti na kuuzima moto huo pamoja na kusaidia kuokoa mali za wafanyabiashara. Jeshi la zimamoto na uokoaji limefanikiwa kudhibiti na kuuzima moto huo, huku tathmini ya hasara ikiendelea kufanyika ili kubaini ukubwa wa madhara yaliyosababishwa na tukio hilo. Jina langu ni Salome Christian wa SAUTV.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka katika mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za kimataifa. Nikusiendelea kusalia nasi. Karibu tena mtazamaji wa SAUTV, na sasa ni wasaa kukupasha yale yaliyotokea nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Taifa la Libya limepiga marufuku raia wa nchi nne za Afrika kuingia nchini humo, hatua inayolenga kuimarisha usalama na kudhibiti uhamiaji katika taifa hilo linalopatikana kaskazini mwa Afrika. Kwa mujibu wa mamlaka nchini humo, mataifa yaliyopigwa marufuku ni Sudan, Eritrea, Ethiopia na Somalia. Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ameanza ziara yake ya siku 3 katika mataifa ya Ghuba, akitarajiwa kujibu maswali muhimu kuhusu makubaliano ya hivi karibuni kati ya Marekani na Iran yaliyozua wasiwasi wa kiusalama huko Mashariki ya Kati. Ziara hiyo inafanyika wakati mataifa ya Ghuba yakionyesha hofu kuhusu baadhi ya vipengele vya makubaliano hayo ambavyo vinaonekana kuipa Iran manufaa makubwa zaidi. Mwandishi wetu Ramadhani Omar anatujuza kwa kina kuhusu taarifa hizo za kimataifa.
Na tukianzia hapa barani Afrika, hatua hiyo inalenga kupanga upya mfumo wa kuingia kwa raia wa kigeni nchini humo pamoja na kuimarisha usimamizi wa mipaka ya nchi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la Reuters. Hata hivyo, serikali imeeleza kuwa hatua hiyo haitoathiri wanachama wa misheni za kidiplomasia na kibalozi pamoja na familia zao, huku lengo likiwa ni kuleta amani na usalama katika nchi hiyo. Aidha, wafanyakazi wa sekta za elimu, matibabu na taaluma nyingine za afya wataendelea kuruhusiwa kuingia ikiwa watakuwa na vibali sahihi pamoja na mikataba halali ya kikazi. Hatua hiyo inakuja wakati Libya ikiendelea kukabiliana na changamoto mbalimbali za usalama na masuala ya wahamiaji wanaotumia nchi hiyo kama njia ya kuelekeza mataifa ya Ulaya. Kwingineko katika uga wa kimataifa, miongoni mwa masuala yanayozua hofu ni mpango wa kuanzishwa kwa mfuko wa ujenzi wa thamani dola bilioni 300 kwa ajili ya Iran. Aidha, mataifa ya Ghuba yanahofu kuwa fedha hizo zinaweza kutumika kuijengea upya Iran uwezo wake wa kijeshi na kuimarisha nafasi yake ya kiusalama katika ukanda huo. Akizungumza baada ya kuwasili Abu Dhabi, Rubio alisema masuala hayo yatakuwa miongoni mwa ajenda kuu katika mazungumzo yake na viongozi wa kanda hiyo. Wachambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa wanaamini kuwa matamshi ya Rubio yatafuatiliwa kwa ukaribu ili kutathmini mwelekeo wa sera Marekani kuhusu Iran. Kwa upande mwingine, Rubio anatarajiwa kutembelea pia Falme za Kiarabu na Kuwait.
Pamoja na nchi zinazohifadhi kambi za kijeshi za Marekani na ambazo ziliathiriwa na mashambulizi wakati wa mzozo uliopita. Makubaliano hayo yalifikiwa baada ya vita vya miezi 4 kati ya Marekani, Israel na Iran, huku mataifa ya Ghuba yakiendelea kuelekeza hofu kuhusu athari za muda mrefu na makubaliano hayo kwa usalama wa ukanda. Mimi ni Omar Ramadhan wa SAUTV.
Asante sana Ramadhani Omar kwa taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji wa SAUTV, ni mwisho wa habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na Samila Salum. Endelea kusalia nasi.
Karibu mtazamaji wa SAUTV na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Samira Salum. Baadhi ya wafanyabiashara kutoka mtaa wa Malimbe wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza wameeleza umuhimu wa leseni ya biashara unavyowasaidia katika biashara zao. Wameeleza hayo walipofanya mahojiano na SAUTV Habari na kuongeza kuwa leseni ni nyenzo muhimu ya uhalali wa biashara wanaoifanya na kuwasaidia kuepuka migogoro na serikali. Na biashara kimataifa. Naibu gavana wa Benki Kuu ya Australia RBA Andrew Hose amesema kuwa benki hiyo bado iko kwenye mapambano ya kupunguza mfumuko wa bei ya bidhaa mbalimbali na kuleta unafuu wa kiuchumi. Hose ametoa kauli hiyo katika hotuba yake kuu iliyoeleza mtazamo wao wa kiuchumi ulivyo kwa sasa nchini humo. Kwa undani wa taarifa hizi za biashara tuungane na mwanahabari wetu Anita Sindatu.
Leseni ndio nguzo muhimu katika biashara. Nipo katika mtaa wa Malimbe jijini Mwanza. Baadhi ya wafanyabiashara wameeleza umuhimu wa leseni katika biashara yao.
Umuhimu wa leseni kwa mfanyabiashara, inamsaidia mfanyabiashara kuwa na biashara iliyo halali kwenye mfumo wa sheria hapa Tanzania. Kwa mfano, ikitokea migogoro hapa na pale, anaweza akasolve kwa wakati sahihi na kusikiliza katika mamlaka inayohusika, kwa sababu anakuwa na leseni ambayo inatambulika kisheria. Pia kingine, leseni ya mfanyabiashara au leseni ya biashara inamsaidia mfanyabiashara mwenyewe kuwa na uaminifu kwa wateja. Anakuwa anaaminika kwamba huduma ama bidhaa anayotoa kwa wateja wake inakuwa ni halali na yenye kuaminika. Kwa hiyo mteja anapopata changamoto au anahitaji kujua zaidi kuhusu biashara yake, anaweza akaja pale akaulizia kwamba je, hii biashara imesajiliwa au iko na leseni, anagundua kwamba iko na leseni.
Inakuepusha kwanza kupata zile adhabu za kisheria, aidha inaweza kufungiwa biashara. Kwa hiyo unaweza ukakosa ukawa umepanga muda wako wa kufungua biashara kwa wakati huo, kutokana na hujalipia leseni, kwa hiyo inapelekea biashara yako ikafungwa. Pia inaweza kaleta uaminifu kwa wateja kwamba wanahisi kwamba mtu akiwa ana leseni ya kibiashara ile inamsaidia kwamba anaonekana huyu mtu ni mwaminifu na anafanya biashara yake kwa uhalali. Vile vile kuna kurahisisha nini, upatikanaji wa huduma. Kuna huduma nyingi, labda mikopo. Kwa hiyo sometimes wengine wanakuwa wanahitaji leseni. Kwa hiyo ile leseni ukiwa nayo inakusaidia wewe kuweza kupata mikopo ya kiserikali na mikopo katika baadhi sehemu tofauti tofauti.
Leseni inahalalisha biashara kuwa hii biashara ni biashara halali. Pili, inasaidia mapato kwa serikali pale ambapo mfanyabiashara anaenda kurenew hiyo leseni.
Kwa upande mwingine, biashara kimataifa, Benki Kuu ya Australia RBA imesisitiza kuwa bado ina kazi kubwa ya kufanya ili kudhibiti mfumuko wa bei ambao kwa sasa upo juu sana. Hata hivyo, afisa mkuu wa benki hiyo amethibitisha kuwa uwezekano wa kushuka kwa bei ya mafuta duniani utakuwa hatua nzuri itakayosaidia kutuliza hali ya kiuchumi nchini humo. Hii ni kufuatia na hotuba ya naibu gavana wa RBA Andrea Gause akiwasilisha hotuba kuhusu mfumuko wa kiuchumi wa mkondo wa Phillips unaoonyesha uhusiano kati ya mfumuko wa bei na ukosefu wa ajira, akieleza jinsi mfumuko huo ulivyochangia maamuzi ya bodi ya kuongeza viwango vya riba nchini humo mwaka huu. Gause alieleza kuwa bodi ililazimika kuanza kuongeza viwango vya riba tangu mwezi Februari kutokana na hofu kuwa mahitaji ya kiuchumi yalikuwa makubwa kuliko usambazaji. Hali hiyo ilisababishwa na mfumuko wa bei kupanda kwa kasi kuelekea mwisho wa mkondo wa Phillips, jambo lililohitaji hatua madhubuti za kifedha. Naibu gavana huyo aliongeza kuwa ingawa mfumuko huo unaonyesha Uwepo wa changamoto kubwa, kuchukua hatua za sera ni muhimu kwa wakati huu ili kupunguza mfumuko wa bei. Hatua kama hizo zilichukuliwa na benki hiyo zinatarajiwa kuwa na athari ndogo sana katika kuongeza viwango vya ukosefu wa ajira. Hadi sasa RBA imeshaongeza viwango vya riba mara tatu mwaka huu ili kukabiliana na mfumuko wa bei ya nishati iliyosababishwa na vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati, ikiwa ni mabadiliko makubwa kutoka kwenye sera ya kupunguza bei iliyokuwepo mwaka 2025. Mfumuko wa bei ya jumla ilipungua hadi asilimia 4.0 mwezi Mei, lakini kipimo cha wastani kilichopunguzwa kilipanda hadi asilimia 3.6, kiwango ambacho kiko juu ya lengo la benki hiyo la asilimia 2 hadi asilimia 3. Wakati huo huo, kuna ishara kwamba soko la ajira linaanza kulegea nchini Australia. Hii ni kufuatia na ripoti inayoonyesha kuwa kiwango cha ukosefu wa ajira kilipanda na kufikia asilimia 4.5 mwezi Aprili, ikiwa ni kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 4.5 iliyopita. Gavana alieleza kuwa ingawa kushuka kwa bei ya mafuta duniani kutasaidia kupunguza bei ya nishati, kutakuwa ni suluhu ya kudumu, lakini RBA lazima iendelee kupambana na mfumuko wa bei ya ndani ambao bado ni mkubwa. Anita Sindatu wa SAUTV.
Asante sana Anita Sindatu kwa taarifa hizo. Na huu ndio mwisho wa taarifa za biashara kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na Jacqueline Kobelo. Endelea kutazama SAUTV Habari, mimi ni Samila Salum.
Ni matumaini yangu ubuheri wa afya, mwanamichezo mwenzangu, karibu katika habari za michezo. Jina langu ni Jacqueline Kobelo. Ikiwa imesalia michezo miwili kabla ya kuhitimika kwa ligi kuu NBC Tanzania Bara, baadhi ya mashabiki wa vilabu vikongwe vya Simba na Yanga wameeleza tambo zao kuelekea mbio za ubingwa. Wakizungumza na SAUTV Habari, wamebainisha kuwa msimu huu ushindani umekuwa mkubwa baina yao na kuongeza kuwa bingwa anaweza kupatikana kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kutokana na ubora wa timu zao. Na katika michezo kimataifa, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Brazil, Raphinha, amebainisha kuwa ataendelea kusalia kambini kwa ajili ya matibabu baada ya kupata majeraha katika mchezo wa kombe la dunia dhidi ya Haiti. Nyota huyo amesema anatamani kurejea haraka uwanjani kuendelea kutumikia nchi yake katika michuano hiyo inayofanyika Marekani, Canada na Mexico. Mwanahabari wetu Abdulsami Awanga anatupasha zaidi katika habari hizi za michezo.
Ikiwa zimesalia takribani mechi mbili kabla ya kutamatika kwa ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara, baadhi ya mashabiki kutokea hapa jijini Mwanza wameeleza hisia zao na maoni yao kuelekea ushindani uliopo, lakini pia kuelekea kinyang'anyiro cha ubingwa kwa msimu huu. Kubwa zaidi ni mashabiki wa Simba na Yanga ambao wamebainisha juu ya matumaini yao kuelekea michezo hiyo iliyosalia ya ligi ya NBC.
Mimi kwanza jina langu naitwa Godfrey Joseph Chenda. Mimi ni shabiki wa Yanga, ni mwanasoka wa Yanga, shabiki ile kindakindaki. Kwa hiyo ukiniambia kuhusu maoni yangu kuelekea mwisho wa msimu hii hapa, siwezi nikakata tamaa. Yaani haijaisha hadi iishe. Labda jambo ambalo linaweza likatukatisha tamaa pengine kuelekea mechi hizi mbili zilizobaki, labda tupoteze mechi ya leo na Azam. Hapo sasa nitasema hapo kweli ubingwa tunaelekea kuupoteza. Asilimia za Simba kuwa bingwa mbele yangu mimi sizioni kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Oscar Onesmo, ni shabiki wa Simba. Kuelekea mechi hizi mbili ambazo zimebaki kuelekea ubingwa, mimi nipende tu kumwambia tu ndugu yangu, na mimi nakwambiaje, mechi nilizonazo nilizobaki hizo ni za kwangu kabisa, ninazo mkononi. Kwa hiyo kuhusiana na hilo swala, mimi tu nimtahadharishe tu mpinzani, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi Simba tumekuja na moto wetu. Hii naona huu msimu kama wa kwetu tayari, kwa sababu kama ni makombe sasa hivi tumeanza kubeba. Unaona sasa hivi tunaingia finali, tunachukua ile CRDB na namwambie tu ligi kuu na yenyewe tunabeba, uhakika hiyo.
Kwa majina naitwa Nasolo Zuberi, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Kuhusu swala la ubingwa msimu huu, ubingwa tutachukua. Kwanza kabisa leo tutausikilizia mchezo kati ya Yanga na Azam. Tutakuwa tuna gepu la pointi 1. Hilo gepu la pointi 1 tutaitumia sisi, tutashinda mechi zetu zote na tutaweza kuchukua ubingwa msimu huu. Hamna wa kutuzuia, hamna wa kutuzuia mtu yoyote kuchukua ubingwa msimu huu.
Na katika michezo kimataifa, mchezaji huyo alipata majeraha hayo wakati Brazil ilipoibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Haiti katika mchezo wa kombe la dunia. Kutokana na maumivu aliyopata, Raphinha alilazimika kutolewa mapema na baadaye vipimo vikathibitisha juu ya tatizo hilo. Akizungumza kuhusu hali yake hii leo, Raphinha amesema anaipenda sana Brazil na anajivunia kuvaa jezi ya timu ya taifa hilo.
Ameeleza kuwa kuitumikia nchi yake ni jambo muhimu sana kwake na ndio linalompa nguvu ya kuendelea kupambana. Nyota huyo ameongeza kuwa mapenzi yake na taifa lake hayajawahi kupungua licha ya changamoto ya majeraha. Amesema ataendelea kusimama imara ili kufanya kila linalowezekana aweze kurejea akiwa na nguvu zaidi. Raphinha pia amesema wale wanaomfahamu wanaelewa kiwango cha juhudi anachokiweka kila siku katika mazoezi ya maendeleo yake, akibainisha kuwa bidii hiyo itaendelea kuwa sehemu ya maisha yake hata katika kipindi hiki kuuguza majeraha yake. Kwa mujibu wa mshambuliaji huyo, lengo lake kuu kwa sasa ni kuhakikisha anapona haraka iwezekanavyo kwa ushirikiano na madaktari. Aidha, ameeleza kuwa anatamani kuwa karibu na wachezaji wenzake na kushiriki katika harakati za kutimiza malengo ya Brazil na kuahidi kuendelea kuipa timu msaada wake kwa kila namna anapopata nafasi. Kutokuwepo kwake ni pigo kwa Brazil kutokana na mchango wake mkubwa katika safu ya ushambuliaji. Uwezo wake wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao umekuwa muhimu kwa mafanikio ya taifa hilo. Abdulsami Hawanga, SAUTV.
Asante sana Abdusami Hawanga kwa taarifa hizo za michezo, na kufikia hapo ndio tamati ya habari za michezo kwa siku ya leo. Jina langu ni Jacqueline Kobelo. Nirudishe kijiti hiki kwa Doringson Edward kuhitimisha habari kwa siku ya hii leo.
Shukran sana Jacqueline Kobelo kwa kutupasha habari hizo za michezo. Na mtazamaji, taarifa za michezo zinahitimisha taarifa ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari tupate tena muktasari wake. Baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wameeleza faida za elimu ya kifedha wanaoipata chuoni hapa. Taifa la Libya limepiga marufuku raia kutoka mataifa manne barani Afrika kuingia nchini humo kwa sababu za kiusalama. Na katika michezo, mashabiki wa Simba na Yanga wameeleza matumaini kwa timu zao kuelekea mwisho wa msimu huu. Na kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Dolingson Edward, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa SAUTV. Uwe na wakati mwema.